Bwana, ni wiki ya moto kweli kweli, wekundu wa Msimbazi Simba kombe la shirikisho, lakini Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuko na GB 64 mwamba kweli kweli huyu, tuzungumze mawili matatu kule katika kombe la shirikisho. GB, kwema?
Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Sasa mambo asiende na wakati vyuma vinazidi kuingia, bosi amekasirika.
Sisi tukaja bwana, mambo imeisha ile bwana.
Ngoma imeisha, haijaisha bado, kuna mmoja. Kuna mmoja mwingine.
Elie Mpanzu bwana anasemekana yuko Bongo tayari.
Elie Mpanzu yuko Bongo, ameshaingia Bongo, yuko ndani ya Bongo, ameingia alfajiri ya leo. Umeelewa bwana? Ndio maana tukawaambia jamani, wana Simba tutulie, tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Chini. Uongozi wetu sasa hivi umetulia, umetusikiliza. Wana Simba tunataka nini? Yaani nilishawaambia baba huwa akirudi nyumbani, akiwepo siku ya Jumapili au siku ya sikukuu, public holiday, huwa watoto wanakula chakula cha kuchagua wao.
Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa na baba akiwa hayupo nyumbani. Baba amerudi, Mo Dewji amerudi, ndo namaanisha baba. Sasa si kwa sababu nilikuwa naongea kwa tafsida, yani baba amerudi.
Unajua unaongea tafsiri sana bwana.
Baba akiwepo nyumbani huwa mara nyingi akubali watoto wake wale chakula wasichokipenda. Kwa hiyo baba amerudi, sasa hivi tunakula chakula tunachokihitaji, na ndio maana anauliza wanangu mnakula nini? Ratiba inabandikwa pale. Tushabandikiwa ratiba ya chakula pale. Tayari chakula kimoja kimeshatua leo, kinapikwa tutakila. Na kuna kingine nacho tutakila nadhani ndani ya Januari huko tutakila. Kinatoka timu ndani ya nchi, timu kubwa. Umeelewa bwana? Bado mmoja, bado mmoja.
Ni kama mashabiki wa Simba walifurahi mara baada ya kufeli kule Ubelgiji bwana kwa Elie Mpanzu.
Bado mmoja. Hapana, mashabiki wa Simba watu wa mpira, hawezi ukamwombea mtu mabaya kwa sababu yale ni maisha yake. Lakini mwisho wa siku zile zilikuwa ni janja janja tu kwamba bwana anaenda huku anaenda huku anaenda huku ili watu wapoteze malengo. Lakini mwisho wa siku wenye mchezaji wao riziki ikishaandikwa imeandikwa.
Unataka kuniambia kuna watu hawakupenda aje Simba?
Kuna watu hawakupenda aje Simba, wakawa wanafanya figisu figisu. Aende huku aende huku aende huku, mvutano, kwa sababu wale jamaa wana urafiki nao jamaa. Kwa hiyo ndo wakawa wanafanya figisu figisu ili asije Simba, wajifanya wanampeleka Ubelgiji ili dirisha lifungwe.
Hao jamaa.
Lakini bosi ameshasema kwamba huyu lazima aje hapa na atakuja, na kweli amekuja. Mimi alinihakikishia kabisa kwa majibu, usiwe na wasiwasi, ninakulisha chakula unachokitaka. Unataka kula chakula kinachoitwa mpanzu, kinachofanana na biliani, utakila. Leo chakula cha Mpanzu tunakila.
Wewe najua GB tena ni mtu wa football, nataka uniambie Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani? Ni hatari maeneo gani hasa kwa mpira?
Mpanzu kwanza ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia, na ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Umeelewa eh? Yaani yule jamaa ana uwezo mkubwa, afu anapiga miguu yote. Yaani mchukue yule Miquissone yule. Yule anaenda National Rally, ndo Mpanzu alivyo kwa sasa. Na hapo bado hajaingia Simba. Akiingia Simba je, atakuwaje? Yaani akishapata training za Simba, akishavaa joo la Simba, kwa sababu mchezaji yoyote akishavaa joo la Simba tayari anakuwa na taswira zile kama za Simba. Umeelewa? Tabia, yani behavior characteristics, biological behavior characteristics za mchezaji, kiongozi, hadi mshabiki wa Simba. Akishakuwa yeye mwana Simba tayari anabeba taswira za Simba. Kwa hiyo Mpanzu kabla hajabeba taswira ya Simba, hajavaa joo la Simba, ana kiwango kile. Akishabeba taswira ya Simba itakuwaje?
Unataka kuniambia kiwango chake kitakuwa mara mbili zaidi?
Kiwango chake kitakuwa mara mbili. Si umeelewa? Kiwango cha Elie Mpanzu kitakuwa mara mbili ya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka tuna mchezaji bora, sawa, anaingia ndani ya Tanzania, anakuja kuinogesha ligi ya Tanzania, anakuja kuipambania Simba Sports Club. Msimu huu tunahitaji makombe yote.
Bwana, wanasema kwamba mchezaji labda Elie Mpanzu angetokea Simba kwenda kufanya majaribio nje asingefeli. Kwa upande wako umelionaje hili?
Asingefeli. Yaani kama ndio mfano angekuwa kashakuja Simba katumika, sasa anataka kutoka. Simba kwanza, mchezaji wa Simba haendi kufanya majaribio.
Ile ni moja kwa moja ile.
Mfano Kibu Denis kama angefuata taratibu zote wala asingeenda kufanya majaribio. Simba ni timu namba 7 barani Afrika. Simba inajulikana duniani kote sasa hivi. Mchezaji wa Simba hawezi kufanya majaribio. Sakho alifanya majaribio. Miquissone alifanya majaribio. Chama alifanya majaribio. Laribwadi alifanya majaribio. Umeelewa? Kama angekuwa huko kashakuja kuitumikia Simba, alafu ndo anaondoka, angeenda mazima tu. Ndo Simba ilivyo. Haruna Moshi Boban alifanya majaribio. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa Simba wakienda, Emmanuel Okwi alifanya majaribio. Simba ni timu ambayo ina nature, sawa, ya kufanya vizuri wachezaji wake na kuwauza kwenda nje. Na ndio maana Mpanzu yeye kaamua, jamaa wa upande wa pili hawa, sawa, wazee wa Kisamvu. Umeelewa? Walimuhitaji sana Mpanzu. Na mpaka juzi kati tunasikia rais wao alikuwepo huko.
Lakini Mpanzu kashawaambia sitochezea timu yenu, nitachezea nini? Simba Sports Club.
Kumbe walimtaka.
Sasa kuna mchezaji ambao hawamtaki, Ateba walimtaka. Sasa kama wanachukua haya makapi tulotapika kina Baleke, Fredi sasa hivi wanaye. Wao uwezo wao kusajili wachezaji kama kina Baleke, kina Fredi, kina Chama, wachezaji ambao washashindikana Simba wameachwa. Kina Okra Magic, kina Mkude, ndio wachezaji ambao Simba kashatapika, wao ndio wanafanya wanakula. Na ndio maana mimi wana msemo wangu ninasemaje? Matapishi ya Simba ni chakula kwa nani? Kwa wengine. Yaani Simba akitapika wengine wanafanya nini? Wanakula.
Wanasema kila mchezaji ambaye wanamtaka basi nyinyi mnaingilia kati dili lao.
Pesa. Umeelewa? Mwenye historia ya kutaka wachezaji wa mwenzie ni wao.
Sio nyinyi.
Kwanza kina Aziz Ki, hao kina Pacome, kina Yao Kouassi, wote ni wachezaji waliotakiwa na Simba. Sio sisi. Mbui Twite scout ni sisi. Wachezaji wengi, Haruna Niyonzima scout Simba, Alidi Aucho scout Simba. Sio, umeelewa? Wachezaji wengi wanaotakiwa na Simba wao ndo wanataka. Si unaona kama Kagoma huo. Walivyosikia anahitajika na Simba wamefoji mikataba na nini? Matokeo yake ule mkataba Mungu kawaonyesha wamefoji. Sehemu ya Baya kakaa nani? Sela, na sehemu ya Sela kakaa Baya. Mkataba umeonekana kabisa huu wa kufoji ni fake. Kwa hiyo wao Awesu Awesu walitaka kutia nani? Walitaka kutia rupia, imeshindikana, boss kaja juu. Ukienda na Mekilau hivyo hivyo tumeongopoa ukapelekwa Uturuki majaribio ni uongo. Wao ndo walikuwa wanataka kufanya nini? Walitaka kumchukua la Mekilawi. Kwa hiyo wao ndo wana tabia kufuatafuata wachezaji tunawafuata sisi ni mascout. Viongozi wa Simba, kamati ya usajili ya Simba ina jicho katika kutafuta wachezaji, especially hii kamati iliyokuja sasa hivi. Hii kamati haijawahi kufeli.
Chini ya Crescentius Magori.
Cletus Magoli. Na kukumbusha wachezaji walioletwa hapa, Jose Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Larry Bwalya, Bernard Morrison tumemtoa pale pale Yanga.
Alitoa na
Umeelewa? Kagere, Kayata, Onyango, emtajie mchezaji aliofeli hapo. Twende Azam pale kuna Shomari Kapombe, kuna Manula. Umeelewa? Kuna Erasto Nyoni, kuna Pascal Wawa. Kuna mchezaji aliofeli hapo. Twende Mtibwa, hii kamati ilivyokuwa inafanya kazi, kuna Kichuya, kuna Mo Ibrahim, kuna Mzamiru Yassin. Umeelewa? Kuna Shiza Ramadhani Kichuya. Umeelewa? Kuna Salim Bonde, kuna Hassan Dilunga. Kuna mchezaji aliofeli hapo. Twende Zimbabwe, kuna Chikwende peke yake. Ndo alikaa nusu msimu, Simba wakamuuza, ndo kama alifeli. Lakini Simba hawajawahi yani nani hii kamati ya usajili haijawahi kufeli kwenye swala la kuleta mchezaji. Oliveira Fraga Brazil alifeli. Umeelewa? Kwa hiyo kamati hii iko vizuri kwenye kutafuta wachezaji. Jose Luis Miquissone ni kamati hii. Kwa hata sasa hivi vyuma unavyoviona hivi. Si unaona kina Hawa, kina Okajefa, kina Debora Fernandes. Leo unapozungumzia kiungo bora unazungumzia Fernandes. Sasa Fernandes ile mipira yake na ile mipasi mirefu ndo analetewa Elie Mpanzu. Yule Mutale subiri tu, upepo tu unampitia, lakini utamuona uwanja wa Taifa. Ile mechi ya ugenini wana Simba wala wasijali. Hakuna semjua Joshua Mutale. Sasa kuna Mpanzu, Mpanzu kushoto, kulia yuko Joshua Mutale. Zote SGR hizo. Umeelewa? Kwa hiyo hii kamati haijawahi kufeli kwenye usajili. Muangalie Kamara, muangalie Ayub Laglet. Muangalie Karabu Shoma, muangalie Bakari Hamza. Na niliwaambia wa Bakari Hamza msichukulie kwa sababu eti Mtanzania wakawa na dharau, wanajua kama vibeki vyao hivi vidogo vidogo. Yule mwamba timu ya taifa anayoitwa ya mwezi wa 10 lazima awepo. Umeelewa? Ala.
Hamza.
Nani anaojua anaongea kabisa Simba wana mabeki soma siala. Sisi hatuna mabeki wa kucheza na back 3. Sisi tuna mabeki wa kucheza mabeki wawili. Sio hapa Jobu, hapa si Baka, hapa Mwamnyeto. No, hatuchezeshi mabeki watatu hata mara hii. Si mabeki yao Shemaloni Shondo na mmoja, Shemaloni Shondo na mmoja, biashara imeisha. Umeelewa? Labda kama ni tactical game. Sawa, kwamba Simba iko ugenini dakika zimebakia 20 ndio mwalimu atafanya sababu ataongeza idadi ya mabeki. Lakini sio pia tunacheza na Kagera Sugar, unacheza na back 3, yani Mwamnyeto ndani. Umeelewa? Jobu ndani, Baka ndani. Hapo unakaa unasifia hao mabeki. Au unasifia kipa na wakati kuna mabeki watatu katikati. Wachezeshi wawili tuone. Umeelewa? La ya mvua, la ya paa, uiachie mvua inyeshe ili uone wapi panapovuja. Sio unachezesha mabeki watatu afu unasema eti Baka bora, sijui Jobu bora, Mwamnyeto bora. Mbona anacheza watatu? Cheza na back two. Umeelewa? Nenda na fullback, masenta back wawili. Kama Simba vile Shemaloni Shondo na Hamza. Alafu ngoma ugenini. Dakika 10 za mwisho. Energy imeshuka ndo bwana Karabu Shoma nenda na wewe ukaambulie kucheza kwenye kiwanja cha ugenini. Usijione mnyonge.
Lakini yule Bakari Hamza sio mchezo. Leo unapozungumzia Maburu, Maburu anahojiwa anakuambia yule Hamza sio mtu wa kawaida. Na alishakutana naye na Super Sport, sio mchezo yule mtoto. Sasa kwa sababu Mtanzania ndio tulikuwa tunachukulia poa pale, umeenda kuvunjwa mkataba Super Sport, ligi namba 3 barani Afrika, umeenda kuvunjwa mkataba. Sasa nafikiri mchezaji wa kawaida jitu limeenda hewani futi 6. Lina S6 zote za ubeki, za center back. Mrefu, sio unakuwa na kabeki kandunje, dum tatu zile ukizipanga unapata mtu. Mtu futi 6 ameenda hewani. Mwili anao kilo 90. Alafu jepesi. Tackle umeona ile tackle alompigia Mablu ile. Umeelewa? Kwa hiyo ni sisi ndio yani msimu huu bosi hatari, ndio maana nasema tumsupport bosi wetu kwenye kununua vitu vyake. Sio swala la mchezo mchezo. Hela inateketea. Hasa Mpanzu unafikiri dola ngapi? Dola 300,000 na upumbavu. Bilioni. Mwamba anakuja kula milioni karibuni 32 ya mshahara. Sasa unafikiri ni swala la mchezo na chuma kishaingia. Chuma kishaingia Bongo hapo. Mimi na marafiki zangu airport pa. Bwana chuma kinaingia leo. Chuma tayari. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tumsupport bosi wetu. Na twendeni tukaisupport timu, na tuwasupport viongozi wetu. Sababu viongozi msimu huu wameamua. Umeelewa? Kwamba msimu huu Simba tuna jambo letu. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Ndio maana Ahmed Ally semaji langu la FIFA limesema kabisa kwamba ubaya ubwela unaanzia Tripoli.
Na umeanza kule.
Ndio umeanza, ndio unaendelea sasa. Ubaya ubwela ndio huo, Mpanzu kaingia ubaya ubwela, sasa tunatakiwa tukautimize wapi? Twende tukawakaange wale. Na tunawakaangaje? Mafuta nani? Mafuta ni mashabiki. Ndio tunataka tusikie pale. Si unajua mafuta kishakuwa ya moto, ukitia viazi vya chips au miogo, yanapiga kelele, ndio atakuwa zile kelele zionekane pale. Mafuta ni sisi na sauti zetu. Umeelewa? Kwa tujitokeze kwa wingi, na mpaka sasa hivi takwimu inaonyesha Platinum tiketi zimeisha. Umeelewa eh?
Tanzanite zimekwisha.
Tanzanite zimekwisha. VIPA zimefani zimekwisha. Ukija VIPB 50%. Ukija VIPC 45%, ile nyingine nani mzunguko 45%, C 30%. Kwa tusigombanie nini? Tiketi zetu. Nataka kesho sold out itimie.
Bwana GB 64, umezungumza jambo hapa kwamba Januari mnashusha chuma kingine hapa hapa Bongo. Nani huyo GB? Tupe kodi bwana.
Huyu yupo ni mchezaji anatoka kwani Tanzania kuna vilabu vikubwa vingapi ambavyo vina matitle contender ndio wanashindana shindana watatu. Sasa kuna klabu kimoja hapa. Sasa ukitoa Simba, hivi viwili vilobaki kuna mchezaji mmoja hapa lazima aje Simba. Mimi sina kodi za maana. Na mchezaji ameshagoma kuongeza mkataba.
Ameshagoma.
Amegoma kuongeza mkataba. Na siku mbili hizi alikuwa anahojiwa vipi bwana swala Simba, sema ni muda tu. Simba sio timu ya mchezo. Yaani anajua huyu mtoto kama angekuwa huku saizi uko Ulaya. Essex zote za kucheza mpira Ulaya nazo. Isipokuwa vilabu alivyopita ni vilabu dhaifu, havina uwezo wa kuuza wachezaji. Umeelewa? Lakini Essex zote za kucheza Ulaya nazo. Kila kitu anacho. Isipokuwa displaying system zingine za hizi timu alizochezea display yake ni mbovu. Haje sasa kwenye display ya mng'ao, display ya Samsung. Ukigusa tap kitu tap, data zinasoma. Haje huku. Huku ni mwaka mmoja anaondoka. Na ndio maana anatakaje huku.
Akija Simba ataonekana nje.
Nishakwambia Simba ni display. Simba ni timu inayokuza CV za wachezaji. Si umeona huyu Mpanzu si alikuwa AS Vita. Sasa ngoja alivyoingia Simba. Hapo utamuona. Msome mwakani kama utaweza kumgusa. Umeelewa? Hapa anapita. Deborah Fernandez anapita, wote wanapita hapa. Msimu huu anatuchukulia kombe la shirikisho, mwakani tunawatoa. Tunatafuta vyuma vingine. Sina jicho. Ukiwa na macho uogopi kuvaa miwani shehe. Umeelewa? Si tuna macho. Viongozi wetu wana macho ya usajili. Sio kazi ya wachezaji wako kokota okota, si mchezaji Singida Black Star unasogeza Diki Abuye, si nani si. Umeelewa? Sisi hatuko huko, sisi tuna macho ya kutafuta wachezaji. Na ndio maana tunavunja mikataba. Umeelewa? Ndio maana tunavunja nini? Mikataba. Wachezaji wote wa Simba, mikataba inafanya nini? Inakuwa breakdown.